Inayoweza kuondoa neno lake.
that is Likely to eradicate the word of God.
Haki ya Kristo na neema ya Kristo
The righteousness of Christ together with Christ's grace
itamwezesha mwanadamu
will enable a man
kutii ukweli wa Mungu.
To confess the truth of God.
Ukiona unayo neema ambayo unaweza ukasema kama hii mimi nimeokolewa kwa neema na unafanya unavyotaka,
If you have grace and you do the way you wish,
ni kutie moyo,
I want to encourage you.
Usiseme nimeokolewa kwa neema,
Don't claim to be saved by grace.
Sema nimepotezwa na neema.
Say, I've been kind of misled by grace.
Wale waliookolewa kwa neema, jambo la kwanza sema wataisikiliza Injili,
Those who are saved by grace, they'll hear the gospel.
Wataisikiliza Injili.
They'll always hear the gospel.
Unajua, mimi leo nikiangalia washiriki,
Looking at the members today,
saa zingine kama mchungaji ninapata mashaka makubwa sana,
I'm being doubtful sometimes.
Lakini baadaye ninaamua nakomaa kwamba ngoja nipambane na hali yangu,
And sometimes I keep on struggling because
kwa sababu hatuwezi tukatakaswa na hadithi.
We cannot be just
Hatuwezi tukatakaswa na tamthilia.
We cannot be justified by the films.
Hatuwezi tukatakaswa na maigizo.
We cannot be sanctified by movies.
Hatuwezi tukatakaswa na kuelewa wachezaji wa mpira miguu.
We cannot sanctified by the players of football.
Tunatakaswa na neno.
We are sanctified by the word.
Na Wale wote ambao Bwana anawapatanisha, halafu Bwana amewahesabia haki, watatulia katika neno lake.
And those who are being reconciled, who are justified, Will just remain on his word.
Kuna saa unatamani kutoa machozi.
Sometimes I just end up crying.
Sijui hapa chuo kikuu, maana hapa kuna wasomi.
I don't know about here.
Lakini makanisa mengi
But many churches,
inapotolewa taarifa ya shule Sabato, waliyesoma Biblia
whenever records about
Kutoa machozi.
You're likely to cry.
Unatamani kutoa machozi.
You're likely to cry.
Sema jamani, waliosoma Biblia za kwa mpango kuta kanisa lenye washiriki 3,000
A church with 3,000 members, if those who read at 10,
wakifika 10, mpaka na huyu anayechukua tena, yani wapeni amina jamani, wapeni amina.
A big amen or big give.
Siku moja nikamkemea na mimi nina kiherehere,
Am I being overexcited?
Nikamkemea mmoja anasoma taarifa pale ya Sabato, waliosoma lesoni hakuna.
I rebuked a person reading the record about those who read the coterie, none.
Nikamwambia kwamba nani aliyechukua taarifa Sabato iliyopita?
I asked who took the very record last Saturday.
Akasema ni mimi.
The person raised the hand.
Nikamwambia njoo hapa.
I called Demoha.
Akasema ulisema waliosoma ni wangapi?
I said, how many read the coterie?
Hakuna, mchungaji.
There was nobody.
Hakuna.
No. Nobody.
Na wewe ukusoma?
Didn't you read as well?
Eh, na mimi sikusoma.
Yes, I didn't read.
Sasa ulikuwa unachukua taarifa za nani kama wewe mwenyewe hujasoma?
So why do you take all the records?
Maana angalau tusema aliyesoma Biblia angalau moja wewe.
At least the one who read the Bible.
Yaani na wewe unakuja kutuhoji sisi wewe.
You try to examine us only to find that you don't study as well.
Nikaambia taarifa nikisikia tena,
If I do hear the same report,
atuandikie moja, wewe kasome.
You should go and study as well.
Sasa ikiwa hawa watu hawa
If these
Ili wapate utakaso,
In order for them to be sanctified,
wanatakaswa na neno la Mungu.
They are sanctified by the word of God.
Na hili neno la Mungu halimo kwenye mioyo yao.
And the word of God is not in their hearts.
Wanatakaswaje sasa?
How do they end up being sanctified?
Wanatakaswaje?
How are they sanctified?
Na sasa hivi kuna makanisa ndani ya kanisa.
As for now, There are churches within churches.
Yaani ukishangaa hapa mchungaji unachunga kanisa hapa, unachunga makanisa ndani ya kanisa.
You might be pastoring churches within churches.
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Neno halimo.
There is no word.
Neno halimo.
No word.
Hamuna neno.
No word.
Watu wote ambao wametakaswa wakahesabiwa haki wana neno.
All those who are sanctified Have got their word.
Ndani yao. Na bahati mbaya sana,
And unfortunately,
leo Wakristo walio wengi sana ni kweli wamepatanishwa.
many Christians It's very true, they are reconciled.
Ni kweli kabisa wamefanyiwa, wamehesabiwa haki.
It's very true, they are justified.
Ila bahati mbaya
Unfortunately,
hawajatakaswa.
They are not sanctified.
Na kama matokeo yake,
As a result, They won't get it to heaven.
hawataingia mbinguni. Hawataingia mbinguni.
They won't make it to heaven.
Na dhambi haitakoma.
And the sin won't be eradicated in them.
Kwa hiyo wale wote waliotakaswa
Therefore, those who are sanctified
wanapaswa kuiamini Injili.
Ought to believe in the gospel.
Wanapaswa kuiamini Injili.
They are supposed to believe in the gospel.
Maana hatua ya utakaso,
Because this very stage of sanctification, We are sanctified by the word.
tunatakaswa kwa neno. Ndio maana anaandika Paulo
No wonder Paul writes
kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 na lile fungu la 6,
in Hebrews chapter 11, verse 6, he says,
anasema yeye amwendeaye
he who goes to him
lazima aamini kwamba Mungu
must believe that
Mungu yupo Na
God is there. And
anawapa thawabu
he gives reward all those who goes to him.
wote wanaomwendea. Ngoja nikutie moyo,
Let me encourage you.
wanaume na wanawake watafanya dhambi mpaka watakapoamini Mungu yupo.
Men and women will commit sin until when they have believed in the presence of God.
Ndio maana wewe mwenyewe ni shahidi,
That's why you are a witness.
huwezi kufanya dhambi mbele ya mume wako.
You cannot commit sin before your husband.
Kwa nini?
Why?
Unajua yupo, unajua yupo
You know, he's there before And you see him.
na unamuona. Ndio maana hata wewe mwenyewe hapo huwezi kufanya dhambi mbele ya mchungaji wako.
And you cannot commit sin before your pastor.
Huwezi,
You cannot do that.
huwezi. Na ndio maana wewe mwenyewe huwezi kufanya dhambi mbele ya mume wako, maana unamuona yupo.
That's why you cannot commit before, because you see them.
Na ndio maana kama umedhamiria unahitaji kuzini, mfano
That's why once you are intentional,
agundua mume wako, mke wako, mume wako agundui, utahakikisha
you make sure your husband
mume wako au mke wako
or your wife doesn't understand anything.
haelewi. Ndio maana wale wanaume wazinzi
That's why those who commit adultery,
ambao hapa hawapo, nyinyi mlivyokaa
I'm not so sure as to whether we have such people.
taratibu hivi, sidhani kama kuna mzinzi hapa.
I'm not so sure to whether we have such people.
Kama ninasema uongo ili uniokoe na dhambi, wazinzi munipungie ili nisije nikaingia dhambini.
Would you kindly wave to me?
Basi niko salama mpaka sasa.
So I'm safe as for now.
Usalama wangu uko sawa.
I'm safe.
Mlipokaa mkao sioni wazinzi hapa.
The way you look, I don't see any people committing adultery.
Ila wale wanaume wazinzi
But as for those adulterers,
wanahakikisha meseji zao za zinaa
they make sure that all the messages
mke wake aweze kuona.
won't be accessible by their wives.
Kakutana na kesi moja,
I came across a certain case, a certain adulterer.
mwanaume mmoja mzinzi, yeye alikuwa anaacha ile simu ya michepuko kwenye gari.
He could leave the other phone in the car.
Kwa hiyo akifika nyumbani pale kuna simu ambayo iko tu special kwa ajili ya michepuko inaachwa kwenye gari.
So it's like he could always make sure that there is a special phone for the side chick.
Siku isiyokuwa na jina,
So on this very nameless day,
maana Mungu amekusudia kutuokoa.
because God is intentional in saving us.
Ilikuwaje sijui.
How did it take place? I don't know.
Mama akaiba ile simu,
The woman came across the phone
akaenda akaisoma,
and picked up and read.
hajamaliza akazimia,
Before she came to the end,
akazimia.
she fainted.
Watu wakampepea hapo, pepea pepea pepea,
So they started fanning her.
akiinuka tu hivi akasema ile simu iko wapi?
She couldn't even remember the phone.
Sasa wengi wengi hawaelewi kwa nini simu iko wapi?
Where is the phone?
Wakimpatia
They gave her, holding it,
akishika ameenda.
faint.
Nataka niwaambie,
I want to tell you,
nataka niwaambie, kama wanaume wangeamini Mungu yupo,
I want to tell you, if men believe that God is there,
kama wanawake wangeamini Mungu yupo,
if women would have believed in the existence of God,
unapata wapi ujasiri wa kufanya dhambi?
how do you go about confidently committing sin?
Maana Daudi ameshaandika,
Because David wrote,
ukienda mashariki yupo, na kuiamini Injili ni lazima kwenye utakaso Mungu yupo,
believe in him and believe in the gospel. They must believe in the presence of God in sanctification.
na kwa sababu yupo
And because he's there,
atatoa thawabu.
he will Reward them.
Atatoa thawabu,
He will reward them.
atatoa zawadi.
He will give the reward.
Siku moja nilikuwa nasoma kitabu kimoja nikashangaa,
One day I was reading a certain book.
labda kuna siku kama nikikumbuka nitasoma hapa.
I will read someday.
Anasema kuna saa
He says, there is
shetani anapiga mihuri matendo yetu mabaya,
Satan stamps all the bad deeds.
alafu anaenda kumdhihaki Yesu,
And later on, he goes to Jesus.
anasema angalia kafara yako,
He says, you just have a look at your sacrifice.
huyu ni mwanao uliomfia pale Calvary,
This your child for whom you died on Calvary,
anajiandaa kukulaki ujapo mara ya pili.
and is preparing to usher you.
Haya ndiyo maandalizi.
These are the preparations.
Nataka niwatieni moyo.
I want to encourage you.
Hatua ya pili kwenye utakaso
The second stage in sanctification,
ni kuamini Mungu yupo,
you have to believe in the presence of God.
na kwa uwepo wa Mungu
With the presence of God,
atatoa zawadi,
He is going to reward you.
atawapa zawadi.
He's going to reward you.
Walioelewa hii,
Those who have understood this,
hawawezi wakaficha dhambi zao kwa wanadamu.
they cannot hide the sins before men.
Maana habari njema ni hii,
Because the good news is that
dhambi zako unaweza ukamficha mchungaji Warumbe,
you can hide the sin before Pastor Warumbe.
lakini kule juu.
What about above?
Na nataka nikupatie ushahidi mmoja hapa
I want to give the testimony
ili uweze kunielewa vizuri.
in order for you to be able to comprehend.
Siku moja Yesu akiwa anapiga piga kwenye vijiji vyake hapo,
One day, Jesus
akapanga ratiba yake, maana anakwambia kwamba mambo ya wokovu yamepangwa.
had his schedule.
Akasema saa hii hapa ninaenda pale kwenye kile kisima.
He said, I'm going.
Anataka kuwafukuza wanafunzi.
Why is he wanting to chase away the disciples?
Hawa wanafunzi walikuwa hawajatakaswa,
The disciples had not been sanctified.
japokuwa walikuwa wamehesabiwa haki, japokuwa walikuwa wamehesabiwa haki, lakini hawakuwa wamepata utakaso wa neno.
Even though they were justified, they were not sanctified by the word.
Akawaambia nenda, iko vizuri.
So he told them. And she was a professional sex worker.
Mama akaanza ligi.
So it's like she began the battle.
Wewe ni nani?
Who are you?
Kwa nini niombe maji?
Why should I give you water?
Na unajua saa hiyo anarembua, maana anajua kwamba dili limeshatiki hapo.
And it was like she knew that this was the right candidate.
Kaligi kakaendelea endelea.
So she kept on seducing
Walivyoendelea na maneno mengi,
with a lot of explanation,
mwanamke akafanya maamuzi,
and she made a decision.
akasema nipe hayo maji,
She said, give me the water.
nipe hayo maji, nisione kiu tena.
Give me the water. So I cannot thirst anymore.
Yesu akasema hapo, Bwana, huyu dada ameshakubali utakaso, maana amekubali neno.
Jesus said, this has accepted the sanctification.
Amekubali neno.
She has accepted the word.
Unajua shida, ndio maana Biblia inasema kwamba makahaba watawatangulia mbinguni.
And that's why it is written, the harlots will go first in heaven.
Kwa hiyo yule mama alikubali neno.
So the lady accepted the word.
Sikia sasa habari njema.
Listen, listen.
Akasema nenda ukamlete mume wako.
He told her to bring the husband of hers.
Kale kadada kakaanza,
The lady, I don't have a husband.
sina mume, sina mume.
I don't have a husband.
Sasa Yesu anataka mpatie historia,
So, Jesus wants to bring in the history.
aelewe kwamba sister, ninakuelewa vizuri mno.
I get you, sister.
Umesema vyema kwamba una mume, maana umekuwa nao watano, umekuwa nao watano,
You have said it right. You don't have a husband. You have had the five.
na huyu sasa hivi uliye naye,
And even the current one, the current one is not yours.
huyu uliye naye sio wa kwako. Yule mama, yale maneno
The lady, these words,
ni kwa karne hii, kwa karne hii,
given this century,
wale wote ambao hawajawahi kupata utakaso,
those who have never been sanctified,
ukiwaambia neno
if you tell them the word, they end up being angered.
wanakasirika. Maana unajua huyu mama ingetosha kumshambulia Yesu.
This lady would have attacked Jesus.
Kierere, kierere,
Why are you over excited him?
hayakuhusu, hey, niache, hey, hey, hey.
You have nothing to you just leave me. Those kind of stuff. Those kind of stuff.
Kale kama mama kalielewa maneno yanayotoka kwenye kinywa cha Masihi kinatakasa.
That lady understood the words emanating from Jesus sanctify.
Yule mama akabadilika,
The woman changed.
akakoma, maana unajua alikuwa ni kahaba. Nataka usikie neno la Mungu linavyofanya.
She was a prostitute. I want you to just look at the way the word of God does things.
Sasa huyu mama aliyekuwa kahaba, baada ya kutakaswa na neno,
So the woman who once was a prostitute, having been sanctified by the word,
akatumia karama ile ile ya ushawishi,
she made use of the same persuasion.
akaenda akaongoa kijiji chote, nataka muje niwapeleke kwa mtu aliyeniambia habari zako.
She went and converted the entire village.
Unajua hata wanafunzi walikuwa hawajamuelewa.
Even the disciples,
Biblia inasema walipokuja wakuta Yesu alivyokaa na yule mwanamke.
when they came back seeing Jesus with the lady,
Ndio ubaya wa wale watu ambao hawajatakaswa.
the challenge of those who are not sanctified.
Biblia inasema kwamba aliwakuta wameketi Hivi hivi,
They just sat over there.
ila hawakusema neno.
They said nothing.
Kwa nini hawakusema neno?
Why didn't they say anything?
Biblia tu imeandikwa kistaarabu, walizungumza mengi mno ndani ya mioyo yao.
And it's like the Bible has said it politely, but in actual sense, they said many things in their heart.
Hoja ya kwanza, Pastor Izungu,
The first argument is,
kwa nini tutume wanaume wote kununua chakula?
why were all of us sent to the city?
Unajua hizi akili ambazo hazijatakaswa.
The minds which are not sanctified.
Moja, kwamba kwa nini Mama Urio na wanaume 12, chakula gani hicho?
Why? Or what kind of food?
Halafu anavyotufukuza wote 12,
And he expels all of us.
amekuja ameketi na mwanamke tena kisimani.
Only to sit together with a woman at the well.
Alafu ilikuwa ni muda wa mchana,
And it was sometimes at the afternoon.
na mchana sio muda wa kwenda kisimani.
And that's not the right time to go to the well.
Wale walio kule vijijini wanafahamu muda wa kwenda kisimani.
Those who once lived in the villages know that.
Kwa hiyo hawa ambao akili zao hazijatakaswa
So these whose minds are not sanctified
hawawezi wakaona mambo mema.
cannot see good things.
Na ndio maana sasa
No wonder
ukimkuta mzee wa kanisa,
once you come across a church elder, a pastor,
ukimkuta mchungaji, ukamkuta shemasi
and a deacon
ambaye hajatakaswa na neno,
who is not sanctified by the word,
anawaza upumbavu siku zote.
he thinks of stupidity all the time.
Akimwona mvulana na msichana wanazungumza,
Looking at a young man and a young woman,
hawezi kuwaza injili.
he cannot think of anything good.
Hawezi kuwaza injili.
He cannot think of the gospel.
Mwenzetu kama, sitaki niongee sana,
I don't want to talk much
nisije nikamkosea Mungu wangu.
so that I cannot offend my God.
Umeshamkosea, acha mkwara. Umeshamkosea.
You have offended him so far.
Umeshamkosea.
You have offended him.
Sitaki niongee sana.
I don't want to talk much.
Alivyokuwa anaongea na yule kaka,
The way she was talking to the young man,
nisiongee mengi. Ngoja tukomee hapo.
Let me just end up there.
Nini ambacho kimejaza akili yake?
What is it that is in the mind?
Maana na mtu aliye na hisia ya kuhisi watu wazinzi,
A person with all these very speculations,
hayo ndio yamejaza moyo wake.
Those are the things filling in his heart.
Maana yale ya kujazayo ndio yanayotoka.
Because that which fills you is what
Wale wote ambao wamejazwa na neno la Bwana wataona malaika.
Those with the word of God will see the angels.
Wataiona nuru.
They'll see the light.
Watakuwa na mtazamo chanya.
They'll be having a positive.
Ninawatieni moyo mchana wa leo.
I want to encourage you today.
Kubali kutakaswa na neno.
Accept being sanctified by the word.
Maana nataka nikutie moyo.
Because I want to encourage you.
Wale waliotakaswa na neno,
Those who have been sanctified by the word,
mambo yakiwachanganya,
once they are stuck,
neno lilishawachorea barabara.
The word had already given them the direction.
Ndugu yako akikukosa,
My friend,
nenda ukamwone wewe na yeye pekee,
if a person offends you, go alone and meet him.
wewe na yeye pekee,
You should be the two of you.
alafu muyajenge.
After which you just settle the matter.
Sasa wale ambao leo hawana neno,
As for those without the word,
ambao wamehesabiwa haki na hawajatakaswa,
those who are justified yet they are not sanctified, as they come to church,
wakija kanisani ni mawazo yao yanawapeleka.
it will be their thoughts bringing them to church.
Na nataka niwaambie, kuna walio wengi mno
I want to tell you, many People
hawataingia mbinguni kwa sababu ya dhambi za hisia,
won't go to heaven because of speculations.
kwa sababu ya dhambi za hisia.
Because of speculations.
Na dhambi za hisia
And this kind of sin
ni matokeo ya kuto kutakaswa.
is a result of not being sanctified.
Maana wale ambao neno la Mungu limewatakasa watafuata neno, watafuata neno.
Because those who are sanctified by the word, they'll be adhering to the word. They'll be adhering to the word.
Sisemi kwamba watachanganywa na mwenendo mbovu.
I'm not saying they won't be confused by bad things.
Utawachanganya, utawachanganya,
They'll be confused sometimes.
ila neno,
But the word,
neno, neno, na neno hilo ambalo linapokwenda, kama huyu kaka naye ametakaswa na neno,
the word, the word. And when the word goes forth, if this very young man is sanctified by the word,
nikimwambia dhambi yake
when I tell him about his sin,
atakuwa rafiki yangu, ataniambia niombee,
he'll be a friend to me. He'll tell me, please.
ataniambia nimekosa, ataniambia mchungaji wangu, ataniambia mzee wangu wa kanisa, ataniambia shemasi
He'll say, I'm sorry. Dear pastor, dear church elder, dear deacon, I have fallen.
wangu, nimeanguka,
I have fallen.
nimeanguka, nishike mkono,
Hold me.
uniinue tena.
Hold me.
Ila wale ambao wameingia kanisani
But for those who have just come to church,
hawajakubali neno liwatakase,
they have not accepted sanctification,
mutawasha taa
they'll be,
na anajua dhambi amefanya.
and you know,
Nikamtembelea mtu mwingine,
I once paid a visit to a certain person
nilisikia huyu bwana ana harufu ya zinaa zinaa,
with regard to this very adultery.
na watu wanasema namna hakuna anayemfuata.
And many people were talking about him only to find they could not approach him.
Mimi Bwana akanitia moyo,
But he encouraged me, I'll go and see him.
nenda ukamuone. Nikafika, nikaomba naye,
I went there. I prayed together with him.
nikaomba naye,
I prayed together with him.
nikamwambia mtumishi,
I said, dear servant,
kuna harufu zinasikika,
I don't hear some rumors.
kuna harufu zinasikika rafiki,
Some rumors.
kuna kazi kanatajwa.
Adultery is being mentioned.
Hebu niambie,
Tell me,
ninyi watu wa Mungu,
you people of God,
mtuombee wachungaji.
I pray for us.
Unajua mimi ninaongelea polepole sasa, maana ni jambo ambalo Biblia imesema myamalize.
Because the Bible tells that.
Yeye akapaza sauti.
So, very important.
Sasa mimi naye ninaona hivi bwana, pale ni kwenye nyumba ya wapangaji. Na pole pole basi. Hapana, mchungaji akanitukana matusi yote.
So insulted the pastor.
Wachungaji wengine kiherehere, kafupi, umekosa kazi za kufanya. Kama mtu wa Mungu, mimi nimesikia, nimekuja kuuliza yaishe.
Look at the pastor.
Hapana,
No.
umezoea na nilikuwa nakusikia sana, nilikuwa nakusubiri.
No.
Hey, kama mtu wa Mungu, samahani,
I said, excuse me,
ila mimi nilisikia
but I just heard
Akasema ndio ukome kusikia maneno ya umbea.
He said, stop doing so.
Sasa mimi mtu niko salama. Anasema hapana, mchungaji mzima hauna kazi ya kufanya.
Don't you have anything to do?
Akanitukana na kunitukana na kunitukana.
So he insulted me.
Kaambia mtu wa Mungu, samahani.
I said, excuse me.
Basi omba na mimi niombe.
So let's pray together.
Sema omba na wewe mwenyewe na maombi yako.
You just pray. Hey,
Sasa mchungaji, naombea jamani, mimi nimesikia habari.
How do I go about doing it?
Haya bwana, mimi nikamwombea.
It's okay. So I prayed for him.
Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili.
And it was on Sunday.
Nikamaliza,
I did it.
nikaondoka.
I left.
Jumatano wakati tupo kwenye ibada kanisani,
On Wednesday, while in the service,
akafumaniwa gesti na mwanamke yule yule niko habari zake.
she was arrested hand-handed in the guest house with the same lady.
Na alipigwa,
And
alichapwa kichapo kitakatifu.
she was badly beaten.
Moyoni nikimwangalia
Looking at him,
kama rume, anasema kwamba ngoja kwanza Bwana afundishe watu wake.
I just said, okay, let the Lord teach.
Sasa nikimwangalia kama aliyetakaswa,
But looking at him,
kahuruma kanakuja, hey Yesu, kwa mtu wako.
so I could sympathize with him.
Sasa ngoja nikwambie, nikaenda kumuona.
Let me tell you, I went to visit him.
Unajua alikatwa katwa nusu ya kufa.
So he was badly beaten.
Kwa hiyo nikamtembelea kwenda angalau nimuombee.
So I paid him a visit.
Aliomesha shida, alivyoniona, yani ni mgonjwa bado,
When he saw me, very sick,
aoni dhambi yake,
he couldn't see the sin.
anasema nilimlaani.
He said, I have cursed him.
Sitaki kuona, sitaki kuona, sitaki kuona.
So you have cursed me.
Baadaye Bwana akanipatia ujasiri, nikasema ulivyokatakata hivi unaweza ukafa, sitaki ufe na dhambi,
Later on, I don't want to die in sin.
nataka niombe na wewe.
I want to pray with you.
Nikagundua hakuna ambaye aogopi kufa.
I recognize there is no person who is in.
Aliposikia kwamba atakufa,
When he heard about dying,
akasema njoo mchungaji, tuyamalize.
he said, okay, let's settle the matter.
Watu ambao hawajatakaswa
Those who are not sanctified by the word is a challenge.
na neno ni mgogoro. Nikaongea naye mimi nikaomba naye,
So I prayed together with him. I prayed with him.
nikaambia kwamba sasa, hebu sasa sema.
I said,
Akasema pastor, kabla sijafa,
Pastor, before I die,
hilo ni kweli, ni kweli nilifanya.
it's very true I did it.
Na mimi nikakoma naye. Sasa kwa nini ulikuwa unanitukana?
I said, why did you insult me?
Ah, pastor, tuyaache, hatuyaachi, tunayamaliza.
Yeah, let's settle the matter.
Niambie kwa nini ulikuwa unanitukana? Unajua kama kitu ulikuwa unafanya.
Tell me, Why did you insult me while you knew?
Ah, pastor, na machungu sana moyoni mwangu. Wewe tuache tu hayo maumivu nilionayo, ukiongea hapo unaniongezea maumivu.
Let's just leave that, Pastor.
Ndipo nikagundua.
It's when I recognized,
Nikagundua, kubali kutakaswa na neno.
I realized, accept being sanctified by the word.
Kubali kutakaswa na neno.
Accept being sanctified by the word.
Sasa
Now,
tunataka twende tukale,
we want to go for lunch
maana injili haiishi kwa siku moja.
because we cannot go to the end of the gospel.
Ngoja twende tukale,
Let's go and dine.
na mchana jioni
And later on,
tutamaliza kipengele, alafu tutaeleza habari ya sadaka kidogo,
we are going to talk about the offerings.
ila nataka nikuambie
I want to tell you,
pamoja na mbingu Kufanya mambo yote ya wokovu wako,
Irrespective of the fact that heaven did all the things for your salvation.
Hakuna neema inayokutoa katika neno la Mungu.
Mind you, there is no grace that removes you from the word of God.
Hiyo neema inayokutoa kwenye neno la Mungu,
The grace which takes you away from the word of God,
ninakuthibitishia
I want to assure you,
haitoki kwa Mungu wa mbinguni.
Doesn't emanate from God.
Tusimame tuombe.
Let's rise for a word of prayer.
Muombe Mungu akusaidie.
Let's ask God to help us.
Mwambie Mungu akutakase.
Tell God to sanctify you.
Jizoezeshe kusoma neno la Mungu.
Get used to reading the word of God.
Nataka niwatie moyo.
I want to encourage you.
Jizoezeshe kusoma neno la Mungu
Get used to reading the word of God And to believe in it.
na kuiamini neno la Mungu. Jana tulisema Ijumaa,
Yesterday we said on Friday,
leo tunasema kesho kutwa
and today I'm saying the day after tomorrow, We'll be having baptism.
tutakuwa na ubatizo. Maana miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa ufanye,
Because what we have to do
maana kwenye utakaso
in this sanctification
na kuumbiwa moyo mpya,
and being given your heart,
Roho Mtakatifu hata kusomea Biblia.
The Holy Spirit won't study the Bible for you.
Hataamini Biblia kwa niaba yako.
He won't to believe the Bible on your behalf.
Alafu hataungama dhambi zako.
And again, He won't confess your sins for you.
Na ikiwa hujatoa maisha kwa ajili ya ubatizo,
If you want to,
kabla hujatoa, kama haujatoa maisha yako kwa ajili ya ubatizo,
if you haven't surrendered yourself for baptism,
toa maisha yako sasa.
Would you kindly surrender now?
Neema ya Kristo
The grace of Christ
haitoi kibali ya kwenda kinyume na alichokisema Mungu.
Doesn't permit you to go against what God said.
Kama alisema ubatizo ni wa maji mengi,
If he said baptism is in much water,
neema yake haitaleta ubatizo mwingine.
His grace won't bring something different.
Haujabatizwa,
You are not baptized?
Njoo hapa mbele tukuombe.
Come up from here.
Kama jana ulipata nafasi ya kujitoa,
If yesterday you gave yourself to Jesus,
nafasi hii iko kwa ajili yako.
This is yet another opportunity.
Tembea, njoo mpe Yesu maisha yako.
Would you march forward?
Usiwaze sana.
I don't contemplate so much.
Wamwendaye Mungu lazima amini Mungu yupo.
Those who trust God, they have to believe that He's there.
Kama upo, tembea mbele hapa tuombe na wewe.
If you out there, would you come up from here?
Tembea mbele hapa tuombe na wewe.
Would you come up front so that we can pray together?
Useme leo nani anakuwa kwanza? Leo ni zamu yako kuwa wa kwanza.
You can be the first one.
Bwana abariki sana.
May God bless you.
Bwana abariki sana.
May God bless you.
Bwana akubariki sana, mtumishi.
May God bless you.
Je, kuna mtu mwingine? Tembea tu njoo, wala usiogope.
Would you march forward?
Tembea wala usiogope.
Don't be afraid.
Hupaswi kuwa na mashaka.
You don't have to be worried.
Neema ya Kristo ipo,
The grace of Christ is there, and His grace
ila neema yake haijawahi kupingana na neno lake.
Has never gone contrary to His word.
Yesu anakuita, njoo, njoo mbele hapa.
Jesus is calling upon you.
Njoo, nataka niombe ombi la maalum kwa ajili yako.
Would you kindly come so that we can pray together?
Nataka tuombe maalum kwa ajili yako.
We are going to pray for you.
Mpe Yesu maisha yako, ubatizo.
Would you surrender your life to Jesus?
Maana tunatakaswa kwa neno.
Because we are sanctified by the word.
Na neno linakutaka kubatizwa.
And the word requires you to be baptized.
Kwa nini usitii hilo neno?
Why don't you obey the word?
Tembea mbele hapa, tunataka tuombe.
Would you kindly walk up front?
Hawa alileta tunda,
Eve brought the fruit,
Hawa ameleta Masihi.
And yet Messiah came.
Na Masihi
The Messiah Sanctifies us.
utakasa kwa neno lake. Kama uko mahali hapa, njoo hapa.
If you accept that, would you kindly come here?
Usiangalie mapito yako kwamba nitawezaje.
Don't look at your deeds.
Mwingine akaniambia, "Pastor, nikibatizwa sasa hivi
Somebody said, "If I'm baptized right now,
nitaweza maisha yangu yote kweli?"
will I be able to live consistently throughout my life?"
Kwani mimi na mimi nakuuliza swali,
And let me pose a question.
Umebakiza muda gani kuishi duniani hapa?
For how long will you be keeping on living?
Maana mwingine anaogopa kujitoa kwamba na maisha yangu yote, kumbe hajui kwamba amebakiza wiki moja.
Who knows? Probably you have remained with only a single week.
Toa maisha yako kwa Kristo mchana wa leo.
Would you commit your life to Jesus?
Tembea, njoo mbele hapa.
Would you kindly walk up front?
Tunaenda kuomba.
We're going to a word of prayer.
Unaweza kuwa jasiri ukatembea?
Can you walk up front?
Tuombe.
Let's pray.
Baba wa mbinguni,
Our Father in heaven,
umetupatanisha, ndio maana hatujafa.
You have reconciled us. That's why we did not die.
Umetufunika na vazi lako la haki, ndio maana tuko hai.
You have covered us with your righteousness. That's why we are alive.
Tuletee utakaso wa neno lako.
Bring us sanctification by your word.
Mchana wa leo naomba utumwagie utakaso wa pekee.
We ask you to power us with the
Kama ulivyofanya kwa wanadamu wa dhambi walioishi kabla yetu,
In much the same way you did in the past,
tufanyie tena jioni ya leo.
We ask you to do it this afternoon.
Na hawa ambao wametoa maisha kwa ajili ya ubatizo
And these who are ready for baptism, accept them.
wapokee tangu sasa, Wamwagie nguvu za Roho wako Mtakatifu.
Give them the power of the Holy Spirit.
Utuandae kwa uzima wa milele.
Prepare us for eternity.
Tunapoenda kwa mapumziko mafupi mchana wa leo,
As you go for a short break, go with us.
nenda pamoja nasi kwa jina la Kristo.
In the name of Christ, Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa fursa na nafasi hii aliyotupatia sisi kuweza kupokea neno hili mchana huu wa leo, na hapo ndipo tunafikia mwisho wa ibada yetu mchana huu wa leo, siku.
ya leo tarehe 10 Septemba mwaka 2025. Wakati huu ni muda wa mapumziko na mapumziko haya ni kwa ajili ya chakula, lakini ningependa kutoa utaratibu au matangazo machache wakati tukiwa tunaelekea kwenye huduma hii ya chakula. Kwanza kabisa, kuna yale makundi ambayo yalikuwa yameundwa na Pastor Izungo kwa ajili ya ununuzi wa vitabu. Tungependa kuwakumbushia kufanya hivyo, kununua vitabu hivyo ili muweze kuvikabidhi kwa viongozi wa yale makundi ili wakati utakapofika wa kwenda kugawa vitabu hivyo basi viende vikagawiwe kama ilivyokusudiwa. Lakini pili, tangazo lingine ni utaratibu wa chakula mchana huu wa leo. Utaratibu wa leo utakuwa tofauti kidogo. Watu wote tutaketi kama tulivyo keti, alafu wanaotuhudumia kwa chakula ndio watu ambao watakuwa wanakuja na kutuambia sasa twende tukapate chakula. Vivyo hivyo kwa waimbaji wote, kwaya ya SUA, wageni wetu pamoja na the Light Bearers. Kwaya ya SUA itatangulia kwa kupata chakula, watafuatiwa na Light Bearers na kwaya nyingine zote zinazofuata baada ya Akendo ambao wamesimama moja, na baada ya the Happy Neighbors, the Treasurers nao watafuatia pia kwa wimbo mmoja, na baada ya hapo kwaya ya Golani. Tutakuwa tunafanya hivyo. Kwaya inapomaliza kuimba wanatelemka kwenda kupata chakula. Naomba tuende na utaratibu huo, tuketi kama tulivyoketi. Viongozi wanaoshughulika na chakula watakuja kutunyanyua kwenda kupata chakula. Ninavyoongea hivi kwaya ya SUA, ningependa kuwaona nyinyi mkiwa mnanyanyuka kwenda kupata chakula ili baada tu ya chakula Light Bearers wataanza kumtukuza Mungu kwa wimbo, na baada ya hapo kwaya ya SUA itafuatia. Tutaendelea na mzunguko kama ratiba nilivyoisema. Mungu awabariki, muwe na mchana mwema.
Ni mara ngapi?
Yake Bwana ikituita tulio wa dhambi, tumrejee Mwokozi, sauti yake yaita kwa upole, yanong'oneza mioyoni mwetu. Ni Roho mwema anayenena nasi, tuisikie sauti yake. Yesu akiwa yuanena nasi, tusisite kusikia. Anahitaji kutakasa mioyo iliyopondwa na dhambi. Sauti yake yaita kwa upole, yanong'oneza.
Tuisikie sauti yake, sauti yake yaita kwa upole, yanong'oneza mioyoni mwetu. Ni Roho mwema anayenena nasi, tuisikie sauti yake, tuisikie sauti yake.